Yes, mambo vipi watu wangu wa Jamjicho Online TV. Kama kawaida tu niendelee tena kukukumbusha kwa mara nyingine tena, usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umeshaweza kusubscribe na utakuwa uko tayari kuweza kupokea taarifa mbalimbali ambazo zitakazokuwepo zinaingia katika YouTube channel yetu hapa. Kila ambacho tutakachokuwepo na kuhabarisha kwa muda sahihi utakuwepo unaweza kukipata kwa kubonyeza tu hiyo alama ya kengele hapa. So story ambayo niko nayo hivi karibuni ambayo ni kuhusiana na Alikiba. Kama tunavyofahamu, Alikiba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini hivi karibuni kulikuwa na migongano ya hapa na pale ambapo watu walikuwepo wanahisi hivyo na watu wakaongea sana kuhusu yeye na mke wake Amina, wakawepo wanahisi huenda labda hawa wawili wameweza kutengana, jambo ambalo hivi leo hivi karibuni muda mchache tu ameweza kulionyesha kwamba amewaambia watu kwamba hicho kitu sio kweli, amewaambia kwa vitendo. Maanake watu walikuwa wanajua labda Mama Kiani ameshatengana na mume wake Alikiba, kitu ambacho hicho amekizirisha katika birthday ya mtoto wao ambaye imefanyika hivi karibuni, na walionekana wakiweza kucheza vizuri tu kwa madaha na kwa mbwembwe zote, wakajimwaya mwaya ukumbini wakiendelea kusherehekea sherehe ya mtoto wao. Na pia kuna muda Alikiba alikuwa anaonekana anaenda kumuonyesha mtoto kamera angalie aweze kupigwa picha vizuri. Ni baadhi tu ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea katika happy birthday, sherehe ya happy birthday ya kuzaliwa mtoto wao Kiani. So pia Alikiba hivi karibuni pia ameweza kufanya vizuri zaidi, maana ni tofauti na mwanzo watu walivyokuwa wamemzoea. Walizoea kwamba Alikiba alikuwa anakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma yoyote ile, unakuta anaanza kakata mwaka au mwaka ametoa ngoma moja, lakini hivi karibuni jamaa anaonekana kama watu wake wa karibu labda wamemshauri kwamba aje kwa staili gani, maana saizi ameanza kuwa anapiga back to back nyingi. Ukikumbuka 2019 ile kuna ngoma ilitoka pale Mbio ikafanya pia vizuri, akaja tena akatoa ngoma nyingine na Christian Bella ambayo inakwenda kwa jina la Chaku. Ni bonge moja la ngoma kama unavyofahamu, akiwa ameshirikiana na rais wa Masauti, pia unaweza kumuita au sio, makamu wa pili wa kitengo cha Masauti, huyu si mwingine ni Christian Bella. Umeona katika ile ngoma, of course ni bonge moja la ngoma na limefanya vizuri na mpaka saa hizi pia linaendelea kufanya vizuri. Mbali na hivyo pia hivi karibuni pia akaja akatoa tena ngoma yake nyingine inaitwa Mshumaa. Mshumaa ni bonge moja ya ngoma of course na itaishi, maana ngoma fulani hivi ya taratibu, yani hii ngoma fulani of course inabamba na inapendwa na watu wengi hususan wadada. Pia ni bonge moja ya ngoma ambayo wanaielewa. Vile vile akaja tena akatoa ngoma nyingine ya Gubu ambayo amemshirikisha mmoja ya wasanii wake ambao wapo katika lebo ya King Music pale, au unaweza sema Rockstar. So hivi ndivyo Alikiba ambavyo ameonyesha jinsi gani amekuja na back to back moja ya hatari. Tukirudi tena katika story ya happy birthday ya mtoto wake ambayo imefanyika hivi karibuni, watu wengi walikuwepo wanahisi kwamba huenda Alikiba ameachana na mama watoto wake huyo, maana jinsi alivyokuwa anaondoka, aliondoka kimya kimya na hakukuwa na maelezo ya kutosha, na kila Alikiba alipokuwa anatafutwa kuweza kuzungumzia swala hilo alikuwepo anakwepa kwepa waandishi wa habari, lakini hivi karibuni ametudhihirishia kumbe hakuna kitu kibaya kilichokuwepo kinaendelea kati yao, basi ni maisha yao tu wenyewe, kwamba waliamua tu kwamba mmoja aende akapumzike nyumbani, aende akasalimie, vitu kama hivyo. Chengine ambacho Alikiba alikuwepo anataka kuwaonyesha mashabiki zake ni kwamba jinsi gani anampenda mke wake pamoja na mtoto wake huyo. Pia tunafahamu kwamba Alikiba mpaka saizi ameweza kufikisha idadi ya watoto wanne. Kwa hiyo jamaa yuko vizuri saizi, ana katimu kake pale kadogo kadogo tu, angeongezeka mmoja hivi tungeweza kupata katimu ka basketball. Huenda hivi karibuni pia akatuletea mtoto mwingine, kwa hiyo akatimiza katimu ka basketball. Ana watoto wanne mpaka sasa hivi. Na huyo aliyokuwa anafanyiwa happy birthday ndo mtoto wake wa mwisho ambaye amezaa na bibie Amina kutokea nchini Kenya, ambaye Amina pia unaambiwa pia mbali na kuwa mume wake ni mwanamuziki, lakini na yeye mwenyewe wanakuambia ni mtu ambaye amesomea masuala ya biashara. Kwa hiyo kwenye biashara yuko vizuri. So sometime huwa hakai Bongo sana, watu wanajiuliza kwa nini hakai Bongo sana Amina anapenda kwenda Mombasa. Ni kitu kwamba kule kwao kuna baadhi ya biashara ambazo anasimamia na anafanya mwenyewe, maana yake inavyosemekana na yeye mwenyewe ni mtu wa masuala ya biashara. So ukimya uliokuwepo unajitokeza kati yao ameweza kuuvunja hivi karibuni. Kwa hiyo watu tuendelee ku stay peace na Alikiba pamoja na Amina wako pamoja, kulikuwa hakuna kitu chochote kibaya ambacho kimeweza kutokea. Na pia tumeweza kuona pia hivi karibuni Alikiba ameweza Yani lebo yake ya muziki inaanza kuja juu sana. Tukianza kuna baadhi ya wasanii kama nilivyozungumzia hapo awali, akina Keituga, akina Killy ni baadhi ya wasanii ambao kwa saizi wanaonekana watakuja kuliteka soko la muziki wa Bongo Flava. Hawa wote wako chini ya Alikiba, au namaanisha wako katika lebo ya Alikiba. Wanaonekana wanakuja kwa kasi sana vijana hawa wawili, Killy pamoja na Keituga pamoja na wenzao wengine, wanaendelea kufanya vizuri. Na hii yote ni kutokana tu na uongozi wa Alikiba ambaye amedesign uongozi wake mpya kabisa na hisi chini ya lebo yake. Kitu hicho kimeweza kupelekea pia Alikiba naye saizi watu kuweza kuanza kumfuatilia kwa ukaribu zaidi, hususan katika masuala yake ya muziki. Maana hapo awali watu walikuwa wanaona Alikiba alikuwa anatoa ngoma afu anasizi muda mrefu. So kama kawaida tu nikukumbushe kwa taarifa nyingine, kwa info zozote ambazo zitakazokuwa zinaendelea kutokea, nitaendelea kukuhabarisha hapa kupitia Jamjicho Online TV. So cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni hiki hapa. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele hapo. Utakapofanya hivyo utakuwa umeshaweza kusubscribe na kila taarifa mbalimbali zitakazokuwepo zinatokea utaendelea kuwa mtu wa kwanza kuweza kuangalia. So kabla hatujamaliza, pia kuna baadhi ya clip fupi fupi ambazo zilikuwa zinatokea katika matukio ya sherehe hiyo ya happy birthday kama hizi hapa unazoziona hapo. Ngoja nikuonyeshe. Mojawapo ni hii hapa.
1, 2, 3. Nyingine moja.